Ninaitwa Glory, natokea Kibaha. Ninamshukuru Mungu, namshukuru Baba pia na Pastor Ima. Kwa kweli Mungu amenitetea. Nina nyumba yangu haijaisha, lakini kipindi kile cha ibada ya kuvunja madhabahu, baada ya kuvunja madhabahu hapa nikarudi nyumbani kama wiki tatu, nikawa sijisikii kabisa kwenda nyumbani kwangu.
Sawa.
Nikasema, nikawa nimesahau na naishi karibu na hiyo nyumba. Lakini siku moja nikiwa kwa school bus, I'm a teacher, mimi ni mwalimu samani. Nilikuwa kwa school bus sasa
Sawa, mzungu wetu. Mapepo. Wangapi wanakumbuka tulikuwa tunamfanyia huyu mzungu, huyu ni mzungu wetu. Haya, tuendelee.
nikasikia sauti ya baba ananiambia ukifika tu nenda nyumbani kwako. Anaongea kwa ukali. Basi nilipofika nikaenda nyumbani. Nikaenda kule bondeni. Kukuta kule nyumbani nikakuta,
Huyu ni mtu wangapi unasikia anasema akasikia sauti ya kuhani? Sauti ya kuhani tafsiri yake ni sauti ya Mungu. It's not a human being. It is God speak. Mungu anajua unaijua sauti ya Eli, kwa hiyo ataitumia sauti ya Eli kukuita. Sema amina kama unanielewa. Aha.
nilipofika kule nikakuta kuna damu. Yaani kama mtu alikuja akachinja kitu, wakafanya sijui vitu gani, nikasema ni nini hiki? Nikasikia tena sauti inaniambia hivi, muabudu Mungu. Yaani anasema kwa nguvu. Nikaanza kumwabudu Mungu. Unatisha kama nini kwa nguvu. Basi baada ya kumwabudu vile Mungu, nikasikia tena nenda nyumbani nikachukua udongo wa Israeli nikakimbia. Yaani ilikuwa ni kitendo cha haraka. Nikakimbia, nikaenda nikachukua ule udongo nikarudi. Nikasema sasa nifanyaje? Akaniambia msifu Mungu. Nikaanza kuimba Mungu wangu asaidiwi kufanya kwa nguvu, kwa nguvu.
Bado hujampigia Yesu makofi, uko upande gani? Wakati unapiga piga makofi unamwangalia uliyekaa naye jirani, usikute umekaa na mganga wa kienyeji. Maana hata amina hasemi, makofi yapigi. Mshangilie Bwana kwa makofi yao katika jina la Yesu aliye. Ai! Mara Mungu wangu asaidii kufanya. Haya.
Baada ya kumaliza hapo akaniambia mshukuru Mungu kwa ajili ya hii nyumba. Nikamshukuru Mungu. Akasema chukua tena huo udongo, miminizia pale pale alipofanya mambo yao. Na mimi nikachukua nikamiminizia pale. Kiukweli panatisha, lakini nilikuwa peke yangu. Nikamiminizia hapo. Nilipomaliza kumiminizia pale akaniambia msifu Mungu, msifu Mungu. Nikaanza kusema, nikaanza kuimba uliyoyatenda kwangu ni mengi.
Shangilia Yesu. Bwana akupe nyimbo ya majira kwa jina la Yesu.
Nikarudi nyumbani nikakaa sasa, nikamhadisia rafiki yangu ambaye naishi naye, akasema Gilo, mimi huko siendi. Nikasema sawa, tumwamini Mungu. Usiku nikaambia Mungu nisaidie sasa nijue naombaje, maana hii imekaa kama vita, mimi sielewi. Basi nilipolala usiku nikajua nimelala hapa madhabahuni, baba akaja na mic akaniambia Glory simama. Nikasimama. Akaniambia umeona kitu Mungu amekuonyesha? Nikamwambia ndio baba. Mungu alikuwa anataka tu akuonyeshe, ameshapigana tayari, nenda kamshukuru Mungu.
Ingekuwa ni mimi ningesimama kabisa nikampigia Yesu makofi. Na kwa heshima hiyo hiyo Mungu akukumbuke katika jina la Yesu aliye hai. Pigie tena Yesu makofi. Kuna kizazi kinainuka ambacho sio cha kawaida. Na wewe ukiwa mmoja wapo katika jina la Yesu aliye hai. Na kuunganisha na neema hii katika jina la Yesu. Na kuunganisha na neema hii katika jina la Yesu. Na kuunganisha popote ulipo duniani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wow. Aha.
Basi nilipomshukuru Mungu nikawa salama. Shuhuda ya pili baba, ndio baba.
Hiyo ni ya pili sasa. Haya.
Nilikuwa nasumbuliwa na mdudu. Yaani mdudu huyo anaanzia tumboni, anapanda, anakuja anakaa hapa hivi, hatoki. Anasababisha najisikia kichefuchefu, natema mate kama na mimba. Nikanasema ni nini? Ule mdudu akawa anisumbua. Nilishuhudiaga hapa siwezi kula. Hii nikashangaa tena siwezi tena kula. Nikasema Mungu wangu, nguvu ya maombi kawa imeondoka. Yaani kila kitu kwa kwangu kimedisappear. Nikasema ni nini hiki? Mamangu akanipigia simu akasema Manka, na jina lingine inaitwa Manka. Manka.
Manka. Sawa Manka, twende Manka.
Akaniambia Manka, unajua yule mtesi wa familia sasa hivi anaumwa. Nikasema anaumwa nini? Kuna mtesi wa familia jamani, tulipelekaga majina Israeli, sasa sisi tuna wa kwetu. Sasa nikasema, akaniambia mtesi wa familia anaumwa, hawezi hata kudrive, mkono wake Haufanyi kazi. Alafu kitu cha ajabu, ana mdudu. Huyo mdudu anapanda hivi, anamsumbua, anashindwa kula.
Oh.
Nikasema kumbe hii nao niuma mimi si minyoo, ni shetani.
Mwambie jirani yako usijitie moyo kwenye vifungo. Unajisingizia nimechoka, nimechoka sana. Bila shaka hii minyoo inazunguka huko tumboni. Kumbe ni watesi wamekupa mdudu. Haya, twende.
Basi Jumapili hapa nikaja nikachukua mafuta nikasema Mungu naomba na paka huyu mdudu afe huko huko, yani hata asitoke nje yangu nisimuone. Jumatano naingia kulala, mdudu akafika hapa. Jamani ni mkubwa, shingo yangu ni ndogo, akawa nikaba. Yeye nimeshindwa kumeza mate. Nikachukua maji nikanywa, nilivyokunywa nikamwambia Mungu naomba alivyoingia tumboni humu asitoke nisimsikie tena, maana ananiharibia hata lips hizi zinakufa ganzi, yani nakuwa mtu wa ajabu, sisikii ladha ya chakula, niko tu ovyo ovyo. Basi nilivyokuwa nimeomba vile usiku nikaamka nikasikia tu mshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu, nikalala tena. Asubuhi nimeingia hivi WhatsApp naona evangelist is typing, nikazima data maana nilikuwa sina bando. Nikasema ujumbe mkini wa kwangu. Baadaye nikawacha, nikakuta amesema it is done. Jamani nilifurahi.
Nani anaweza kumpigia Yesu makofi? Amen. Kama Biblia zingekuwa zinaandikwa, kuna matendo ya watu yangeandikwa tena. Sema amen. Tungeandika tena haya mambo tunayoyaona hapa. Jesus. Ukaona imeandikwa it is.
It is done.
Huh?
Nikaenda sebuleni nikachukua madhabahu nikatandika. Madhabahu yetu jamani ni carpet samani.
Sawa.
Nikatandika, nikaanza kuomba, nikamshukuru Mungu. Ile nguvu iliyokuwa zamani ikarudi maradufu. Yani namshukuru Mungu sana.
Pigia Yesu makofi mengi. Ubarikiwe sana binti. Nyosha mikono yako. Umetubariki na wewe ukabarikiwe katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu uwe juu yako, na ushuhuda huu ukainua imani za mabinti wengi, na wengi wakaige mfano huu ya kwamba wanaweza wakafanya kazi wakajenga na wao kwao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.